Pili,
The second key
ufunguo wa sifa.
is the key of praise.
Sema ufunguo wa sifa.
Say the key of praise.
Sema ufunguo wa sifa.
The key of praise.
Mungu ni mwenye kuogopwa katika sifa za watu wake.
God is fearful in the praises of his people.
Mungu hufanya mambo ya kutisha katikati ya sifa za watu wake.
God does terrible things through praise.
Kutoka 15 na mstari wa 11.
Exodus 15:11.
E Bwana, katika miungu ni nani aliye kama wewe? Ni nani aliye kama wewe? Mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopa katika sifa zako, mfanya maajabu.
Who is like unto thee, O Lord, among the gods? Who is like unto thee, glorious in holiness, fearful in praises, doing wonders?
Ukitaka kuona utukufu wa Mungu, ishi maisha ya utakatifu.
If you want to see the glory of God, live a pure life.
Ukitaka kuona matendo ya kutisha ya Mungu,
If you want to see terrible things of God, give God praise, and you shall see his works.
mpatie Mungu sifa na utaziona kazi zake. Mungu wetu ni Mungu anayeketi katika sifa za watu wake.
Our God is a God who dwells in the praises of his people.
Zaburi 22 na mstari wa 3
Psalms 22 verse number 3.
nasema, uketie wewe u mtakatifu, uketie katika sifa au uketie juu ya sifa za Israeli.
It says, but thou art holy, O thou inhabitest the praises of Israel.
Amen.
Amen.
So tukimpa Mungu sifa,
So when you give God praise,
sifa zetu zinapokwenda juu, Mungu huketi na hushuka na kuketi katika sifa za watu wake.
as our praises ascend, God descends and sits, inhabits the praises of his people.
Na akishuka, kila kitu kinashuka.
And when he comes down, everything comes down.
Amina.
Amen. Supernatural.
Sifa kiroho huchochea ishara, miujiza na maajabu.
Praise. Praise spiritually triggers miracle, signs, and wonders.
Kwa hivyo ishara na maajabu hazitokei tu.
So signs and wonders just don't happen.
Ishara na maajabu huchochewa.
They are provoked.
Na mojawapo njia ya kuchochea ishara na maajabu
And one way of provoking signs and wonders
ni kwa kuishi maisha ya sifa.
is living a praiseful lifestyle.
Tunapokumbuka habari ya Paulo na Sila,
And remember about Paul and Silas?
Matendo 16:25,
The book of Acts 16:25.
walikuwa wamefungwa gerezani, adui anasherehekea mambo ya waja hawa vijana kwisha kwisha,
They were in prison, in the prison, and the enemy was rejoicing because their story has come to an end now.
hautawasikia tena.
You'll never hear of them.
Walikuwa wanashangilia na kusherehekea katika siri ya mioyo yao,
The devil was celebrating in his heart
mambo yao kwa kwisha, hawatatusumbua na nyimbo zao na maombi yao tena.
that their story is finished. They will not disturb us with their prayers anymore.
Mstari wa 25, lakini panapo usiku wa manane,
But verse number 25. And at midnight, Paul and Silas prayed
Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza.
and sang praises unto God. And the prisoners heard them.
Ghafla, matokeo ya sifa ni ghafla,
Suddenly, the outcome of praise is suddenly.
pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika,
There was a great earthquake, so that the foundations of the prison were shaken.
na mara hiyo milango ikafunguka
And immediately all the doors were opened,
na vifungo vya wote vikalegezwa.
and everyone's bands were loosed.
Nini kilichotokea?
What happened?
Walimsifu, waliomba, wakamsifu, sifa zao zikapanda juu.
They prayed and praised him, and their praises ascended.
Na kwa kuwa Mungu huketi katika sifa za watu wake,
And because God dwells in the praises of his people, God descended.
Mungu akashuka, na Mungu akishuka kukawa na tetemeko.
And when God descends, there was an earthquake.
Amen.
Amen.
Milango ya gereza ikafunguka, vifungo vyao wote vikafunguka na wakatoka.
And the doors of the prison opened, and all their bands were loosed, and they went out.
Kuna mtu yuko gereza sasa hivi, mpatie Mungu sifa kwa jina la Yesu.
There's somebody that is in prison right now. Give God praise in Jesus' name.
Nasema mpatie Mungu sifa kwa jina la Yesu.
I say give God praise in Jesus' name.
Ukiomba Mungu anatuma malaika, lakini ukimsifu anakuja mwenyewe.
When you pray, God sends angel. But when you praise him, he comes down.
Wangapi wanataka Mungu ashuke mwenyewe?
How many want God to come down by himself?
Ukiomba Mungu anatuma malaika, ukisifu anashuka mwenyewe.
When you pray, God sends angels. But when you praise, he comes down by himself.
Amina.
Amen.
Anashuka.
He comes down.
Unajua kuna majina ukimuita mtu anatoka mwenyewe.
There are some names, if you call somebody, he just comes out by himself.
Ukimuita mtu kawaida ataitika tu akiwa kule ndani.
If you call somebody just normally, he will just respond in a normal.
Sisi tunaoishi mitaa zinaitwa nyumba za Waswahili.
Us that we live in Swahili houses.
Kuna watu unaongea nao yuko kule na yuko huku.
There are some people that you talk to them, you are far off, but you are talking to each other.
Na story na bamba kweli kweli.
And you are understanding each other. Somebody is cooking, the other one is doing something else, and you are communicating.
Mwingine yuko huko.
Yes.
Lakini kuna kitu ukitaja
But there are some things that if you mention those things,
anatoka mbio, tena anatoka jinsi alivyo.
he comes speedily from where he is.
Amina.
Amen.
Ukimpa Mungu sifa anakuja mwenyewe.
If you give God praise, he comes down by himself.
Wangapi wanataka kumuona Mungu mwenyewe leo?
How many want to see God by himself?
Anashuka mwenyewe.
He descends by himself.
Na akishuka, akiweka mguu tu chini hapa, boom, mtikisiko wa ardhi.
And when he comes down, when he steps down, an earthquake up.
Hilo gereza linatikisika leo kwa jina la Yesu.
I'm saying that prison is shaken today in Jesus' name.
Nasema hilo gereza linatikisika leo kwa jina la Yesu.
That prison is shaken today in Jesus' name.
Mnakumbuka Mambo ya Nyakati wa Pili sura 20 mstari wa 22 hadi 24.
And remember the book of 2 Chronicles chapter 20 verse number 22 to verse number 24.
Leo tunamshusha Mungu kwa jina la Yesu.
Today we are bringing God down in Jesus' name.
Leo tunamshusha Mungu mwenyewe kwa jina la Yesu.
We are bringing God down today in Jesus' name.
Ni kama rais akupatie note fulani upeleke sehemu fulani.
It's like if a president gives you an errand.
Akwambia mimi rais nakutuma sehemu fulani, ofisi fulani, nenda ukafanye kitu fulani.
I'm sending you to a certain office, go and do this and this.
So ukija na hiyo karatasi,
So when you come with that piece of paper,
walinzi bado watakusimamisha
the security men will stop you at the gate.
na watakwambia ujitambulishe.
And they will tell you,
Hata kama umepokea note kutoka kwa rais, lakini lazima ujitambulishe.
even if you have an errand from the president, you have to explain yourself. Who are you?
Kama ni gari unaendesha, traffic bado watakusimamisha.
If you are driving a car, the traffic will still stop you.
Lakini rais akija mwenyewe,
But if the president comes by himself,
kuna mlinzi atamwambia toa kitambulisho.
is there any gate man that will ask him, bring out your ID?
Eh?
No.
Atafurahi sana siku hiyo alikuwa kazini.
In fact, he will be happy that that day he was on duty.
Atafurahi. Mungu akija mwenyewe, vizuizi vyote, vipingamizi vyote, maswali yote yanatoweka kwa jina la Yesu.
When God comes down by himself, every obstacle, every obstacle, all questions, they are removed in Jesus' name.
Leo Mungu ashuke mwenyewe kwa jina la Yesu.
Today, God will come down by himself in Jesus' name.
Kwa muda wako utasoma Mambo ya Nyakati wa Pili sura 20
At your own time, read the book of 2 Chronicles chapter 20.
kuanzia mstari wa 22. Walipoanza kusifu na kuimba,
From verse number 20, when they started singing,
Mungu naye akaweka vizi yao, akaingilia kati.
and the Lord set ambushments. He intervened.
Wakati mwingine wengi tunasubiri.
Most of us, we are waiting.
Usisubiri tena.
Don't wait anymore.
Chochea kwa jina la Yesu.
Provoke in Jesus' name.
Nasema chochea kwa jina la Yesu.
I say provoke in Jesus' name.
Nasema chochea kwa jina la Yesu.
I say provoke in Jesus' name.
Wanasema sauti ya kumtoa nani?
They say, a voice that will bring a serpent out of a hole.
Sijui kama kuna wimbo kama huo. Ati unaimba wimbo mpaka nyoka anatoka.
You sing a song until a serpent comes out of a hole.
Amina.
Amen.
Lakini ninachoona nini?
But what I'm seeing is
Sifa zinamfanya Mungu atoke kwenye ua, anajificha, anatoka kabisa. Anatoka.
God brings God from where he hides.
Amina.
Amen.
Tukiomba hatumuoni, lakini hey, shuka.
When we are praying, we are not seeing, we are praying.
Lakini sifa utamuona kweli kweli.
But when you praise God, you will see him indeed.
Utamuona majira haya kwa jina la Yesu.
You will see him this season in Jesus' name.
Alafu mwisho tunasema sifa huchochea mwachilio wa mafuta mabichi
Hallelujah. And finally, we are saying that praise provokes a release of fresh anointing
ambayo huimarisha kiwango chetu cha kuamuru ishara na maajabu.
that establishes our level of commanding signs and wonders.
Sifa huchochea mwachilio wa mafuta mabichi,
Praise provokes the release of fresh anointing.
na hayo mafuta mabichi yanaimarisha kiwango chetu cha kuamuru ishara na maajabu.
And fresh anointing establishes our level of commanding signs and wonders.
Katikati ya sifa za kiroho na zinazokubalika,
In between spiritual praise and acceptable praise, true praise.
sifa za kweli, kama vile Biblia inavyosema wa Mungu ni roho na wamwabuduo wamwabudu katika roho na katika kweli.
Even as the scripture says that God is a spirit, and then that worship him must worship him in spirit and truth.
Katikati ya sifa za kweli
In the midst of true praise, there's a release of fresh anointing.
kuna mwachilio wa upako. Amina.
Amen.
Mafuta mabichi yanamaanisha ushindi viwango vingine.
Fresh anointing is victory and new levels.
Tuangalie Zaburi 92 mstari wa kwanza na wa pili na mstari wa 10 na kuendelea.
Let's look at the book of Psalms chapter number 92, verse number 1 and number 2.
Kuna mtu atapokea mafuta mabichi siku ya leo. Zaburi 92, ni neno njema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lako uliye juu,
It's a good thing to give thanks unto the Lord and to sing praises unto thy name, O Most High.
kuzitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku.
To show forth thy loving kindness in the morning and thy faithfulness every night.
Katikati ya shukrani hizo na sifa,
In the midst of praise and thanksgiving,
pembe yangu umeinua kama pembe ya nyati,
my horn hast thou exalted as the horn of a unicorn.
nimepakwa mafuta mabichi.
I have been anointed with fresh oil.
Angalia matokeo ya mafuta mabichi.
Look at the outcome of fresh oil.
Ile wote ambao wamekuwa kinisumbua na kunivizia, kunitafuta, inasema sasa mimi mwenyewe sitapigana nao.
He says that as many as have been pursuing me, I will not fight them.
Haya mafuta mabichi yatashughulikia adui zangu popote walipo.
This fresh anointing shall deal with all my enemies wherever they are.
Inasema jicho langu limewatazama walioniotea,
For lo, my eyes have seen them that were pursuing me,
na sikio langu limesikia habari za waovu walionishambulia.
and my ears have heard concerning the evil men that pursued me.
Amen.
Amen.
Kuna upako Mungu akikupaka unashughulikia adui zako popote walipo.
There's a type of anointing. If you receive that anointing, it is God himself who takes care of your enemies.
Kuna watu aina mbili.
There are two types of people.
Kuna watu wanapigana vita vya kimwili,
There are people who fight physically.
lakini kuna watu wana upako unashughulikia adui zako popote walipo.
And there are some people who have an anointing that deals with their enemies wherever they are.
Huo ndio upako tunapokea majira haya kwa jina la Yesu.
That is the anointing that we are receiving this time in Jesus' name.
Nasema huo ndio upako unapokea majira haya
I say this is the anointing that we are receiving this time in the name of Jesus.
katika jina la Yesu. Watu na wakushukuru Mungu, watu wote na wakushukuru.
Let the people praise thee, O Lord, let all the people praise thee.
Watu wote wanaotaka badiliko la habari
As many, many that want a change of story, let them thank God.
wamshukuru Mungu. Zaburi 67 mstari wa 5.
Psalms chapter 67, verse number 5.
Nasema watu na wakushukuru Mungu, watu wote wanaotaka shuhuda na mabadiliko wakushukuru.
Let the people praise thee, O Lord. Let all people who desire a change of story praise thee.
Hapo ndipo nchi, biashara zao, ofisi zao, kazi zao
Then shall the earth, their work, their careers, their offices shall yield her increase.
zitatoa mazao yake. Mungu, Mungu wetu ametubariki sisi tunaombariki.
And God, even our God, shall bless us.
Anasema Mungu atatubariki sisi, misho yote ya dunia itamcha yeye.
God shall bless us. And the ends of the earth shall fear him.
Mstari inayofuata ni kwa kuchochewa.
The scriptures that follow behind that, they are provoked. It's something that you provoke.
So badala ya kusubiri badiliko lako la habari, kusubiri muujiza wako, kusubiri mambo yabadilike, kusubiri, subiri, subiri, utasubiri mpaka uwe subira na wewe si subira.
So instead of waiting, stop waiting, stop waiting. Just provoke the change of story.
Amen. Ni wakati wa kuchochea badiliko la habari.
It's time to provoke your change of story.
Chochea kitu kitendeke sasa hivi kwa jina la Yesu.
Provoke something to change in Jesus' name.
Watu wamenyamaza sana. Nakwambia mchochee mabadiliko yenu.
You are too quiet. You are supposed to provoke what you are looking for.
Chochea unachotafuta. Zaburi 67 mstari wa 5 hadi wa 7.
Psalms 67 verse number 5 to verse number 7.
Kule kijijini wakulima, ukiwa mkulima wa zao la viazi,
In the village, if you plant potatoes,
alafu kuna hawa wanyama ambao unaona tu wanakula vitu vyako, wanakula zao lako,
and we have these moles that eat potatoes from underground.
na wanakula chini kwa chini, huwaoni, lakini unaona tu vitu vinatokea hivi.
And they eat from underground. They just eat the potatoes from underground.
So unafanya nini?
So what do you do?
Utamsubiri ama mwambie wacha, wacha unapofanya wewe, wacha.
Will you wait? Or you'll tell them all, stop what you are doing. Will you do that?
Unafanya mambo atatoka mwenyewe.
You do some things that will cause him to come out by himself, by all means.
Amina. Kwa namna zote. Ukigundua ni hapa, unaweka maji anatoka mwenyewe, anakunywa maji mpaka anatoka.
If you realize that the mole is inside here, you just pour water inside until the moles come out by himself.
Lazima badiliko lako la habari litokee majira haya.
So your change of story must happen this time.
Tunasema nini?
What are we saying?
Acha kulalamika.
Stop complaining.
Acha kunungunika.
Stop murmuring.
Hakuna mtu alilalamika na kunungunika na badiliko lake la habari kamfikia.
There's nobody who murmured and complained and received a change of story.
Biblia inasema Mungu ni mharabu wa wanaolalamika na kunungunika.
He said God is a destroyer of them murmur and complain.
Amen.
Amen.
Mungu hasikii maombi tu.
God does not hear prayers only.
Mungu pia anasikia malalamiko.
God also hears.